Fahamu historia ya nyimbo za Krismasi. Sikukuu ya Krismasi inatambulishwa vyema na tamaduni mbalimbali ikiwa ni pamoja na nyimbo, mapambo kama vile miti ya Krismasi, nyota, mavazi ya babu Krismasi na kadhalika. Miongoni mwa vitambulisho hivyo vimekuwa na nguvu katika msimu huu wa Krismasi. Na pamoja na nyimbo hizo ziko nyimbo za aina mbalimbali huku zikiitwa Christmas Carols. Zikapata umaarufu kila unapofika msimu wa Krismasi. Licha ya ukweli huu kwamba zimetungwa na kuimbwa zamani sana. Neno karoli lina maana ya mziki wa mduara, ikiwa ni tafsiri kutoka katika neno la Kifaransa yaani carolers. Mwaka 1223 Mtakatifu Fransisko wa Asizi alitambulisha carols katika namna rasmi ya kuabudu katika kanisa wakati wa misa ya mkesha wa Krismasi. Leo hii uimbaji na upigaji wa nyimbo hizi umekuwa muhimu katika kipindi cha Krismasi. Mwanzo wa baadhi ya nyimbo hizi maarufu ni kama vile ifuatavyo. Jongeeni Wakristo. Moja kati ya nyimbo maarufu ya Krismasi ni pamoja na O Come of All the Faithful au Jongeeni Wakristo. Inatokana na melodi ya asili ya Kilatini ambayo unatajwa kuwa ni wimbo wa John Francis. Maneno ya wimbo huu haifahamiki yalianzishwa na inasemekana yaliandikwa katika karne ya 13 na Mtakatifu Bonaventure au Mfalme Yohane wa nne. Wimbo mwingine ni wimbo wa Mbali Kule Nasikia Sauti. Wimbo huu umetokana na nyimbo za Kifaransa ujulikanao kama Angel in Our Countryside. Chapisho lake la Kiingereza lilitolewa mwaka 1862 na John Chadwick. Wimbo huu unaelezea historia ya kuzaliwa Yesu Kristu kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka. Mwimbo mwingine ni Furaha Duniani, yaani Joy to the World, imeandikwa na Isaac Watts. Maneno ya wimbo huu yametoka katika kitabu cha Zaburi ya 98 katika Biblia. Wimbo huu ulichapishwa mwaka 1719 katika mkusanyiko wa nyimbo za Watts. Kutokana katika maneno ya Watts, mziki ulitungwa na Lowell Mason mwaka 1839 kutoka katika melodi ya zamani ambapo inaaminika kuwa ilitungwa na Handel. Hiyo ni historia fupi ya nyimbo za Krismasi. Asante.